Kuna ubuyu umetokea, niwatonye sasa. Ngoja niwatonye. Tap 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 tap, nimemuona Nabil kaja, lakini sio ame nini, lakini nimemuona. Mtap tap the screen, mshare the live, piga kopa kopa za kutosha. Leo tuhakikisha ashushwi. Piga kopa kopa za kutosha, gift na nini, akiingia tuhakikisha atoke ili tupate nondo. Natoa ubuyu. Ubuyu huu hapa. Sikilizeni kwa makini. Na ambao mnakosoa kosoa kila siku nikiwa naongea, sijui huyu mzee anaongea sana, ni njugu. JB, tembeza njugu. Ukiona mtu tu ameandika kwamba we mzee, hebu nyamaza kwanza, piga nondo, piga njugu. Unanisikia J? Moderator, kama upo niandikie comment nikuone. Nataka hii live iwe heshima na adabu. Ukija kwenye hii live usije kama unakwenda kwa Lumaisa na Kibomba. Ukija hii live tulia, kaa sikiliza madini, piga kopa kopa basi. Ukiona point inakuumiza, kaa kimya, kaa kimya, usiroke unalopoka lopoka. Nenda kasikilizie kwa Nuruvasi kule, tulia. Nuruvasi ana democracy. Nenda kwenye live zingine, set voice, tulia kule, nitukanie kule kule, siwezi kukuingilia, sio mamlaka yangu. Hapa kwangu utakula nyundo tu. Nyundo, kuna t-shirt kabisa naiuza pale inaitwa mzee wa nyundo. Kwa hiyo nyundo hapa zimeanza kupigwa, sio kwenye live tu hizi. Tumeanza kutembeza njugu tangu zamani. Tulieni hivyo hivyo mkao wa kula. Na mtu anayeona mbona huyu mzee ameongea tena ametoka kwenye point na kulima nyundo. We tulia tu hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Yaani hapa unapigwa nyundo. Ukimaliza kupigwa nyundo watu tunacheka kwa mashine. Hatutumii nguvu kucheka, tunacheka kwa mashine tu. Tunakulima nyundo na tunacheka kwa mashine. Ukija na pointi nzuri tunakupigia vitarumbeta. Tunakupa tarumbeta tu. Yaani ukija vizuri tunakupa tarumbeta. Ndio ilivyo. Ukiongea pointi nzuri, unapigiwa hata makofi. Kwa nini uje na machukizo chukizo hapa? Hapa tunaongea, tuna comedy, tuna nini, kila kitu kipo, unafurahi. Ubuyu huu hapa. Haya maandamano jamani yamewabana kooni. Bane, tumpe makofi yake Nabil. Kula makofi. Nabil apewe makofi yake. Nabil apewe makofi yake. Rais wa majenzi ametisha. Naona nataka safu ya makopa na safu ya makofi kwa Nabil. Apewe, apewe, apewe maua yake. Unajua kutulia wiki moja, wiki mbili, kuandika barua karibu 20, kusambaza sehemu nyeti, kuwapa taarifa kwamba tuna maandamano tarehe 9, tusibuguziwe. Ni kitu kimoja cha kijasiri sana. Kuandika barua kwenye ofisi ya rais, kuandika sijui kwa mnani wa polisi, mkuu wa majeshi, sijui nani, wote wana barua za majenzi. Na saa hizi wameanza kubadilisha mambo huko kwenye mitandao yetu, wanasema hivi eti ni majenzi ni chama kilichojificha. Nani ana chama? Nani ana chama jamani? Mnataka kuzusha. Tulianza na live ya Boke nani Nkobe, tukatoka Nkobe, Nkobe alifiwa na dada yake, tukamkabidhi Boke. Tukamkabidhi nani? Boke. Ningechukua mimi pale mamlaka kwa sababu nilikuwa na followers wengi katika watu wote huwa tunapiga debe. Mimi ndio nilikuwa na followers wengi karibu 90,000. Wakina Boke walikuwa hawana hata followers, lakini mimi nilikuwa sipendi kufungua nini? Nipendi kufungua tu live za siasa, lakini nilikuwa nipo. Boke kaanza, leo mnataka kutuletea eti ni vyama. Ni vyama wapi? Boke alikuwa anapiga live za 24 hours. Wamekuja wakina Lavu, wakina Jacqueline, wakina, yani watu wote wamefungua ma live hapa. Alafu leo mnataka kutuletea eti kwamba eti haya maongezi ni ya chama. Ni ya chama gani jamani? Hata nyie mliopo hapa. Chama gani hapa kilikuwepo? Tumeanza harakati hizi kulikuwa kuna chama. Sasa hizi tumeanza kufika patamu, wameanza kutuingilia. Jamani, UVCCM watatoka tarehe 9. Tuwape makofi yao. UVCCM wamepanga kutoka tarehe 9. Wamesema wataandamana UVCCM na watapewa ulinzi. Watapewa ulinzi. Sikilizeni za CCM wanapopenda kutaka wameogopa kuua, wameogopa kuua, wamekuja na sera na wenyewe wataandamana. Na mabango watakayoshika yataandikwa namna hii.
Tundu Lissu free, Tundu Lissu sijui free watekwaji. Alafu mama atajitokeza, ataanza kuongea, basi tutamtoa Tundu Lissu, basi utekaji hautakuwepo tena, tunataka maridhiano. Mmesikia hiyo? Hizo ni za ndani, hizo ni za ndani zilizotufikia. Nendeni kwa Maria Sarungi, mtasoma vizuri, mtaelewa. Tuwakataeni UVCCM kwenye maandamano yetu, maandamano yetu tuwakataeni. Wao acha watoke, tutalala nao usiku, tutaamka nao asubuhi. Tumeshawabana koo, wameona system ya kuua tena haitawezekana, kwa sababu wameua vijana karibu 10,000, yasemekana ni vijana 300,000 kwa mujibu wa NECTA. Kuna wanafunzi 300,000 hawaonekani. Kwa hiyo wameua si chini ya watu 700,000. Tutulieni, tupo hapa. Hao wanafunzi wameenda wapi? Tujiulize nyewe kwenye comment, wanafunzi wameenda wapi 300,000? NECTA wamesema. Kwa hiyo CCM wameogopa, amna kuua safari hii, hawataweza kuua kwa sababu tutawekewa satellite zitatumonita juu, tutaletewa mashirika ya kimataifa yatatulinda. Trump analeta wajumbe wake kutoka huko kwenye jeshi la Marekani, UN wataleta askari wao kuja kuangalia haya maandamano. Nchi za Scandinavia zipo pale, na hii saizi tunaenda mpaka Maka huko. Nadhani mmesikia Abiri anapiga mpaka Maka. Maana sisi tunagonga kote kote mpaka Maka kwa mufti, ameshampigia simu mufti, si nani nani yule anayepokeaga mabarua yanayoenda kuiji. Abiri kishaongea naye. CCM wameshaanza kuchanganyikiwa na wenyewe wameandaa maandamano, alafu dunia eti ianze kusoma mabango ya Tundu Lissu free, tunataka utekaji ukome, eti na wenyewe watajiekti kama wananchi. Tukataeni. Sasa hivi ndio tumefika wakati wa kusema mabango yetu tuyaandike mwendo tulioupanga. Mabango yetu tuyaandike nani tulivyopanga sisi. Tunahitaji CCM itoke madarakani. Mama hatukutaki, na tunahitaji katiba mpya. Hatutaki tena mtu wa kuuliwa. Watakula na mabango yao wenyewe. Ili mradi sisi tunalala barabarani, sisi tutalala wenyewe, kama watarudi warudi. Na hayo mambo yao ya mchongo watatuulia barabarani, watatuulia barabarani. Saa hizi jamani, Nabili atapeleka barua moja UN, apeleke barua moja UN ya kusema wamepanga na wenyewe kuandamana ili waonekane kwamba yani sisi tutakuwa tunavuruga kote kote. Tumeshaujua mchongo wao, tutaziandika barua hata 3 4 za kusema kwamba wana mpango wa kutufanyia fujo, wana mpango wa kuandamana, kwa kumuonyesha mama kwamba na wao ni waandamanaji, kumbe ni grupu la walioua. Okay, tunaendelea uliopo juu. Ongea hapo. Fungua mic. San.
Okay kaka Sama. Nilitaka nitoe hiyo taarifa ya UVCCM. Nilitaka nitoe hiyo taarifa ya UVCCM kwa sababu niliiona kwa dada Maria.
Ah, sorry, kwa hiyo nimekuwahi.
Anasema kwamba wametoa bilioni 5.
Ah, sorry. Lakini ijazie tu.
Unaona
Ijazie tu. Sio mbaya.
sawa, anasema kuna bilioni 5 ambayo alimpenyezea ni mtu wa ndani wa CCM. Kuna bilioni 5 zimetoka ili wagawiwe wao vijana wa CCM ambao ni UVCCM, alafu na wapewe mapolisi ili kulinda maandamano yao, ili kuja kutuharibia sisi, ili tuonekane sisi ambao tunaandamana ni peaceful, tuonekana tunafanya fujo. Unaona? Alafu kingine nilikuwa kutaka kusema kwamba yani hawa watu tuwakemee mapema ili kisije ikatokea la kutokea wakatuharibia, ikaje ikawa kama tulivyofanya tarehe 29 na 30. Hivyo tu, asante.
Sisi hatutagombana nao sisi. Sisi tutokeni kwa wingi. Jamani, tutokeni kwa wingi. Wale watakuwa ni wachache tu kwa sababu wako upande wa wauaji, hawatakuwa wengi. Kama mnavyoona comment zinavyoenda ndivyo orodha itakuwa. Hawawezi kutuzidi wingi wetu. Wingi wetu tutakuwa wengi, hawawezi kutuzidi wingi wetu, hawawezi. Ila tusigombane nao. Wakianza kutupiga sisi tulale tu barabarani, wafanye wanavyotaka, hatutoki barabarani. Tutaenda kulala kwenye geti la airport, hatutoki. Watamwaga maji, sisi tutaweka nyuso zetu kwenye sakafu, dunia itaona.
Tusiguse mtu, tusiponde mtu. Basi watatusaidia kulala pale. Hata Mexico wametoa leo usawala wao. Mexico leo wameandamana, wamekwenda Ikulu, wameganda pale pale, askari wamekimbia wenyewe. Huu mchongo umekufa, umeferi, kwa sababu sisi tumepeleka barua sehemu zote, tumegonga engo, na wao wasambaze barua duniani kote tuone. Sisi tumesambaza barua dunia nzima, maandamano yetu yanajulikana dunia nzima, wasitake kutuingilia. Mnasikia sasa nyinyi hapo mnaosikiliza, mnasikia hiyo? Mnaisikia hiyo? Wametoa mabilioni ya pesa na mabilioni ya pesa anakuja hapa kwa ajili ya kumshusha tu huyu Gen Z wetu, president wa maGen Z. Kwa hiyo unanyongeza nani? Unanyongeza maana Abiri yupo.
Hapana, sina nyongeza,
Okay, basi nakushusha maana Abiri ameshakuja.
ngoja mimi nishuke.
Tutaongea ongea kama watu watatu wanne hivi, alafu tutamkaribisha Abiri. Alafu nione mtu anaandika comment, sijui mweke kwanza yeye na kutandika nyundo na kupiga nyundo hapa. Yaani nataka live iwe na heshima na adabu. Iwe na heshima na adabu. Mtu atakayejitokeza tu sijui hapo. JB upo. Moderator upo. Jacqueline kama upo. Ni wewe ni moderator. Piga nyundo mtu anayeandika tu hapo. Si umkaribishe kwanza. Tunataka heshima na adabu. Nyie tena mtaptap. Nendeni mkasikilizie kwa Nabii Tito, alafu mje mchukue mtu hapa. Tutaki ujinga hapa kwenye live yetu. Live iliyoenda shule. Live yenye miiko na maadili. Live tembelea leo wa kutoka mahakama ya kimataifa ambao alikuwa akifanya nao kazi before.
Oh,
Katika maongezi yao wamejaribu kugusia hii ya kuhusu kesi ya mama huko ya uuaji wa Tanzania. Kesi imekaa vizuri sana, wala ntisaa yoyote itapelekwa ya mama kukamatwa. Alafu wameongea na Asha Migiro, wamempigia simu Rose Asha Migiro au wazungu ambao wameenda kumtembelea Abiri, wamempigia Asha Rose Migiro simu wakimwambia kuhusu mauaji na yeye kakiri.
Sasa Migiro.
Alafu wakamwambia hawa vijana nasikia wanataka tena kuandamana tarehe 9, mmejipangaje huko? Kwa sababu barua Abiri si ameshaipeleka Ikulu, kapeleka idara zote.
Ikulu.
Sasa Rose Migiro amewajibu bana, kwa kweli safari hii watakuwa makini na watalifanyia kazi, hakuna mtu atakayeuawa. Wamemwambia kwa kauli ya Migiro hiyo. Na kauli ya Migiro kwa maana imefika kwa mama. Ndio maana kumeanzishwa kampeni, imeanzishwa kampeni leo, nadhani mkienda kwenye peji ya Maria Sarungi.
Kwa mama.
Yaani sisi Gen Z tumewataiti. Mnaenda kwenye peji ya Maria Sarungi mtakuta UVCCM nao wameandaa maandamano kwa ajili ya wanajua kwamba sasa hivi si hawapeleki mkongoto, kwa hiyo wameamua kutengeneza mazingira. Na maandamano ya UVCCM mabango yameshajulikana yataandikwaje. Mabango yataandikwa Free Tundu Lissu, mengine yataandikwa utekaji sasa basi, alafu mama atajitokeza. Yani CCM kama sinema ya Kihindi, alafu mama atajitokeza. Ataanza kusema okay, nimewasikia vijana, kwa sababu wale si wataandamana mpaka Ikulu. Alafu mama atatokeza, basi nimewasikiliza wanangu, tutafanya hivyo mnavyotaka. Alafu Lissu ataachiwa. Umeona picha la Kihindi kama vile nani aliangaliaga sinema za Kihindi? Unasikia tu tintin, unajua Amitabh Bachchan anaimba. Tintin, Amitabh Bachchan anaimba. Anaanza sasa lete lete antasiko este este, alafu unasikia tintin, Amitabh Bachchan anaenda kupigana. Yaani tulikuwa tunajua tukienda kwenye maoli ya sinema. Ndio hivyo CCM. Ndio CCM sasa wamejipanga.
Sasa
Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Piga hapo hapo kwenye mshono, tumeshawabana. Kwa hiyo saizi hamna mtu atakayepigwa, hamna kitu kitakachofanyika. Yaani na wenyewe wameamua kutengeneza maandamano ya tarehe ile ile yetu, lakini wanataka kuyatengeneza ya aina mbili, ya fujo, kuvuruga yale yetu, yale yao yaonekane ndio waandamanaji wa kweli, afu mama atajitokeza kupoza pale. Sisi tusikubali. Sisi tukienda, kama tutakuwa tumeenda airport, tunalala pale. Sasa CCM wakiamua kurudi nyumbani warudi.
Sisi ajenda yetu
Malizia dakika yako 1.5 mchungaji.
sisi, amina, amina, asante sana. Sisi ajenda yetu si kwa ajili ya Tundu Lissu. Sisi ajenda yetu ni kumtoa mama madarakani. Kwa hiyo wao waende kwamba maridhiano, Tundu Lissu atoke. Sisi hatutatoka barabarani mpaka mama atoke, mpaka mama atoke, mpaka mama atoke. Yaani nataka niwaambie tujiandae kisaikolojia, tujiandae kimwili, tujiandae kiroho kwamba haya ni mapambano, tunakwenda kwenye mapambano, tunakwenda kuhakikisha kwamba dunia, tunaandika historia ya Tanzania. Tunaandika historia ya Tanzania. Na mimi nataka niwaambie wapo wengi wanaotuunga mkono ambao hawawezi kusema. Huko kwenye vyama, huko huko vyama vya walimu, si vyama vya wafanyakazi, si wa nini, vyama vya wafanyakazi wa nini, wako wengi sana. Hii ya kupotelewa na watoto 300 ambao wanataka kuanza mtihani kesho hawaonekani, haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo ni wazazi wangapi ambao wamepotelewa na watoto? Watu 300 wakiingia barabarani kudai watoto wao. Nataka niwaambie haya ni maandamano ambayo hayajawahi kutokea Afrika, yanakwenda kutokea Tanzania, yanakwenda kutokea Tanzania. Na tutaandika historia East Africa. Tutaandika historia, tutaandika historia. Wametudharau sana, wametuonea sana, wametuibia sana, wametutesa sana, wametudhalilisha sana. Sasa ni wakati wa kusema basi. Na mimi nataka niwaambie, baada ya hapo katiba itakayotengenezwa lazima iandikwe jinsi ambavyo wananchi tunataka. Wananchi tunataka, sio wabunge walioko kule, sio wabunge walioko kule, sisi wananchi, sisi wananchi, sisi wananchi. Kwa hiyo tukae tayari watumishi, tuwe tayari, tuwe tayari. Mimi ni muhanga wa watu ambao wameteseka na hii serikali. Nimeteswa, nimekuambia, nimefungwa, nikakaa karibu miezi miwili gerezani. Unazungushwa tu, upelekwi mahakamani, unapelekwa huku, unapelekwa huku, umefungwa pingu, unapelekwa huku. Kwa hiyo ili kuondoa huu udhalimu, kuondoa hiki kiburi, kuondoa hii dharau, lazima tuwashughulikie. Na sisi ndo wenye nchi. Nchi ni ya kwetu sote. Rasilimali za Tanzania ni za kwetu wote. Tusiambiwe yale maneno kwamba serikali, kwani serikali inataka ikuletee chakula nyumbani. Hayo ni maneno ya wajinga, hayo ni maneno ya kuwafanya watu warudi nyuma. Serikali ina nafasi kubwa. Mbona Ulaya kuna ajira? Mbona Ulaya hawalalamiki ajira kama tulizo nazo sisi Afrika? Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo waliyoweka kule. Sisi tunataka tuwe nchi ya kwanza Tanzania itakayotengeneza mfumo ambao utawasaidia graduate wanao graduate kutoka kwenye vyuo kuanzia certificate mpaka PhD wapate ajira wanazostahili, sio kupeana darasa la saba na kuwa mbunge, darasa hujasoma, huna hata kuongea uwezi, unapewa ukuu wa mkoa, sio nini na nini, yani kwa sababu tu kwamba wewe upo kwenye mfumo wao. Tukataa hicho kitu. Kwa tuandike mabango, anza kuandika mabango, anza kuandika mabango. Mimi na mabango yangu tayari. Tutatoka na ndugu zangu, tutatoka na marafiki, tutatoka. Sambaza ujumbe uwezavyo, sambaza ujumbe uwezavyo, sambazia watu, andikia watu, wafate inbox watu waliopo kwenye Instagram ya kwako. Mimi na Instagram ina watu karibu 3,000. Unaenda inbox naambia lazima jiandae kwa ajili ya kutoka, kwa ajili ya kutoka tarehe 9 mwezi wa 12. Nenda inbox kwenye WhatsApp, wanaweza wakakufuatilia, wakafuatilia namba yako kama alivyosema Abiri kwamba hizi mitandao yetu ya mitandao yetu ya Tigo, Airtel, Vodacom, Halotel wanatumika sana kuwauza watu, kuwauza watu. Lakini ukienda kwenye inbox za WhatsApp, Instagram, Facebook, huko zinawafikia watu. Tumeni ujumbe huko, wasambazie watu audios, si nini message, design message yako nzuri, angalia marafiki wote, nenda kwenye ile message, tuma. Huwezi kukosa watu 20 30 watakaounga mkono hiki kitu. Waambie nchi ni ya kwetu, tunakwenda kufanya ukombozi wa kwetu. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Na mimi nataka niwaambie Mungu yuko pamoja na sisi. Alisema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 60, ile sura ya 41 na mstari wa 10, anasema ya kwamba msiogope wala msifadhaike, maana mimi ni Mungu wenu.
Maana mimi ni Mungu wenu. Anasema nitawasaidia, nitawatia nguvu na nitawashika kwa mkono wangu wa kuume nikiwaambia msiogope. Na mimi nataka nikwambie hili neno, usiogope mama, usiogope baba, usiogope dada. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atakutia nguvu, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Tusimame pamoja, tuwe na lugha moja, kusiwe na mafarakano, kusiwe na magomvi, kusiwe na shida yoyote. Vita hii Mungu amekwisha tushindia. Vita hii Mungu amekwisha kupigana yeye mwenyewe. Sisi tunakwenda kuinua bendera ya ushindi na kuitangaza Tanganyika kuwa huru kuanzia tarehe 9 mwezi wa 12. Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana mchungaji, asante sana mchungaji, umeupiga mwingi sana, asante sana. Okay, basi mchungaji utakushusha hapo usikilize, aingie mwingine wakati tunamsubiri Abel. Alikuwa na wageni leo, ulikuwa na ugeni mkubwa.